Your next game with Yanga?
Yeah, we have to play as good as possible, and we know that it will be a tough game, and we are going to be our possible to make a good result. You don't,
Tell us about players who play in Young Africans, especially Yannick Bangala, Litombo, Juma Shaban, Tuisila Kisinda, who play RS Berkane. Tell us.
Jesus Moloko, Morrison, all players, Lomalisa, Mutambala, a lot of players who play with me as coach, and really good players because they are international players.
لا امسك امسك، انا بمسك لك هنا، امسك الصدر.
So it's what I say that it will be a tough match because it's not only young, not only Yanga, it's because Yanga have a lot of good players.
انا بشتكيتك من اسماعيل.
Do you say it can be easy like you see?
No, not easy. I told you that it's a good team with good players, and I don't know if you can have an easy game. No more easy games. So it will be really tough to go to the stage group, but we are confident also because I trust my team also. And I think we are going to play two good games.
Tell us about Tanzanian weather. You came now.
Tanzanian
Tanzanian weather.
weather is really good, really good. It's
أنا كده كان بروح ساي.
less hot than in Sudan, but we made 8 days in Lubumbashi.
كده قرب للمدرب ده. نجيبك معاه تاني.
It's quite the same weather.
Coach, Young Africans seems to have to be in a good position right now. Eh? You had a few games to prepare for Young Africans. Do you think those games give you something that you can maybe hurt them in the game?
We are working. We are working to improve. I know that we are not, we don't attend our high level, but we are improve. We are improve it. Our championship didn't start. We are less in competition than Yanga, but it's a game, and we want to be qualified.
It's another time you are in Tanzania. Simba seems to have a good result against you. Do you think you might bounce back in Young Africans game?
First time I'm going to play against Yanga, but Yanga is not Simba, and two games are not games are always different. This time I think Yanga is taken advantage comparatively to Simba. So we are not going to play against Simba, but Yanga, and the game is different. So we must learn that them very well, and we know that Tanzanian football is getting higher because they put a lot of money, means to bring good players, and it will be tough.
You had test a Tanzanian football against Simba when you have a special competition. Do you think what Simba gave you, it might be enough to face Young Africans?
I told you that we play against Simba, it's a friendly game. Now it's an official one, and it is different. And when you play Simba, it's not the same when you play Yanga. It's a good game, it's a tough game. And I told you, you are here to do our best to make the good as good as possible to do a good game and to take a good result.
Mayele is in good form right now. You know him.
Yeah, it's time for him.
Yeah. Do you think you have a special treatment about Mayele?
No, because Yanga is not only Mayele. When Mayele don't play, you have a Heritier, who is a really good player too. So we don't focus on only against Mayele because Faisal is there, Jesus is there, Morrison, and so on.
Coach, what are the goals of Al Ahly during this CAF Champions League?
We are going step by step.
And the first step is maybe a gap. So we are going to be focused on Yanga for the moment.
Thank you, coach.
Thank you very much.
Na huyo ni kocha Ibenge akiwa sasa anaelekea kwenye basi baada ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari, na amezungumza kwamba mechi ya Simba ilikuwa ni mechi ya kirafiki, lakini sasa amekwenda katika mechi official kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo. Lakini yote kwa yote ameweza kuzungumza pia Yanga na wachezaji wengi, lakini pia haijalishi kwamba Mayele tu, lakini yote kwa yote kinachosubiriwa ni kuona mwisho wa siku nani ataweza kutinga katika hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuona, na hivyo ndivyo ambavyo kutoka hapa airport umeweza kujionea kile ambacho amekizungumza kocha Ibenge kuelekea katika mchezo huo kwa ujumla, ama kiu kubwa kutokana na kile ambacho kitakwenda kutokea. Mimi naitwa Mr. PR Presenter Muhsin Kimonje, nilikuwa na mwenzangu Baraka Edson ambaye nilikuwa naye hapa kuhakikisha kwamba tunakupa kile ambacho kina tokea katika mapokezi haya ya Al Hilal kuelekea katika mchezo wao hatua ya kuwania hatua ya kufuzu makundi katika kombe la Afrika ama CAF Champions League. Hatuna la ziada, endelea kuwa na sisi hapa muda huu, tukutane muda mwingine. Comment yako ni muhimu haswa na kabisa kuhakikisha kwa kile ambacho umeweza kukiona na kile ambacho amekizungumza Enoch Ibonga. Lakini kubwa ambalo limenivutia ni kwamba yeye hakuweza kutaja mchezaji mmoja na sifia kikosi kizima cha Young Africans, akimtaja pia Bernard MORRISON Super, lakini pia kusahau Faisal Salum Abdallah Feitoto kwamba wote ni wachezaji wa Yanga na wana kiwango bora na wanafanya vizuri. Hii inaonyesha kwamba ni mtu ambaye anawatambua haswa Young Africans na anawajua haswa Young Africans. Asante, tukutane muda mwingine.